Ya tatu, kunradhi kwa mkanganyiko huo wa sauti. Tuko katika awamu ya tatu ndani ya Tambira Drive, zikiwa ni dakika 16 baada ya saa 11 majira ya Afrika Mashariki, tarehe ni 28 mwaka ni 2026. Mimi ni Musa Brian Edaki, mwana wa imani. Awamu ya kwanza tukaimaliza, awamu ya pili tukaimaliza, sasa tupo ndani ya awamu ya tatu.
Awamu ya tatu, Tambira Drive.
Tupo ndani ya awamu ya tatu, alright? Na najua kwamba msikilizaji ambaye ndio anaungana ungana pamoja nasi, hajakuwa pamoja nasi tangia mwanzo, lakini ndio sasa amefungulia redio kwake, ndiyo anaungana pamoja nasi ndani ya awamu ya tatu siku ya leo, jamani, ndani ya Tambira Drive. Mimi ni Musa Brian Edaki, fanya hima tuzungumze pamoja. Nambari zipo wazi, tuweze kuingia katika awamu ya tatu kwa njia ambayo ni kubwa hata tena zaidi. Mimi nikupeleke nyumbani kwa njia ambayo ni mzuri zaidi, nikupeleke pale kwenye stage ya kwako, kisha nikuingize ndani ya gari, alafu baada ya pale
Washa engine, fungua vioo, funga mkanda. Ni wakati wa kasi ya jioni.
Ni time ya kwenda home.
Funga job, twende home.
Twende home. Miziki moto moto ya burudani ya ukweli. Hii ni Tambira Drive, show nzuri, tamu na komavu. Tambira Drive. Awamu ya tatu, Tambira Drive.
najua tayari nimekupikia pikia, nimekupakulia za kwangu kuambia kwamba jamani, injini ya kwako weka vizuri, zile ambazo ni madirisha weka sawa sawa, kwa sababu tunaingizana katika awamu ya tatu hii kuweza kusongezana kwenda nyumbani. Alright? Wengi kule Nairobi tuseme ni rush hours, kuweza kujipanga panga vizuri ili kwamba usipate jam jamani, usipate kuweza kufungiwa barabara, usipate kwamba unaingia nyumbani mwendo wa saa 5 usiku, unaingia nyumbani saa 6. Hapana, no, unaingia before rush hours ili kwamba wewe mwenyewe ukafike nyumbani katika hali tulivu, ukafike nyumbani ukiwa raha mustarehe, ukafika nyumbani ukiwa sawa sawa, alright? Na ndani ya awamu hii ya tatu tutakuwa tunapata kuweza kuleta mambo kadha kadha, kuhakikisha kwamba wewe msikilizaji unaenda nyumbani in style, yani unaingia nyumbani kwa njia ambayo it is in style. Tukikwambia what has been happening, jamani, nini imefanyika, nini imetendeka, kumeenda namna gani, kumefanyika nini kule ambapo uko, kule ambapo unaenda kuenda, ni nini ambayo inafanyika. Unajua, unaweza pata kuna jam pale barabarani, unaweza pata kuna hali ya mshike mshike pale barabarani, unaweza pata kuna check mbili tatu, yani kuna checks ambazo zinafanyika jioni jioni tu hii ambao unadhani unajua jioni hakuna mambo mengi, jioni hakuna shughuli mingi. Hapana. Na hakikisha kwamba wewe uko tayari tuweze kusonga pamoja na wewe kwa njia ambayo ni mzuri. Fanya hima, fanya hivi jamani, tuweze kuzungumza kwa pamoja. Nambari zetu zipo wazi, 0708798345, 0731673873 au katika ukurasa wa Facebook at Radio Matumaini 94.3 FM at Radio Matumaini. Fanya hivyo jamani, tuweze kuzungumza na tuweze kusonga kwa njia ambayo ni ya pamoja. Pia vile vile kwenye ukurasa wa Facebook at Journalist Musa Brian, dondosha pale ujumbe kwako, nami nitakuwa nakufanyia haki kuweze kuisoma moja kwa moja baruanja jinsi ambavyo wewe mwenyewe umeweza kuiweka. Alright, sitabadilisha kitu, nitaweka tu hivyo hivyo venye wewe umesema ndio tunaenda, kwa sababu saa hii jamani tunataka tuweze kuhakikisha kwamba watu wanafika nyumbani in style, watu wanafika nyumbani wakiwa salama, watu wanafika nyumbani kama jamani, magari yako sawa, window panes ziko sawa, kila kitu kikiwa kiko sawa sawa, kila kitu kiko salama salama. Unajua ndani ya rush hours vitu vingi vinafanyika, unapata oh, umesahau mboga, umesahau mafuta, umesahau hata documents muhimu muhimu, umeacha vitu pale ofisini kukiwa na mambo ambayo hayako salama. Alright, lakini sasa tunahakikisha kwamba wewe mwenyewe upo katika nafasi ambayo ni mzuri. Unapotoka kuelekea pale nyumbani, unapata wale ambao uko nyumbani pia wako tayari kuweza kukupokea. Msikilizaji, zungumza pamoja nasi kwenye kurasa hizo ili kuhakikisha kwamba tunazungumza kwa pamoja. Pia vile vile tupigie simu kwenye hiyo nambari kuhakikisha kwamba tunapata kuweza kujuzana, kuweza kuzungumza, kuweza kuwa katika nafasi mzuri zaidi, kuweza kuingizana pale nyumbani kwa njia ambayo ni safi hata zaidi. Wale ambao tayari wako tuned in, sema uko na nani jamani jioni ya leo unapoelekea pale nyumbani, unapoelekea manyumbani, unatoka pale katika sehemu ya kazi, hakikisha kwamba unafanya namna gani?
Washa engine, fungua vioo, funga mkanda.
Ni wakati wa kasi ya jioni.
Ni time ya kwenda home.
Funga job twende home.
Twende home. Miziki moto moto ya burudani ya ukweli. Hii ni Tambira Drive, show nzuri, tamu na komavu. Tambira Drive.
Kwa hivyo katika awamu hii ya tatu hakikisha kwamba si wewe ndio unabaki nyuma, hapana. Unasonga na kila mtu kwa njia mzuri, unasonga na kila mtu kwa njia ambayo iko sawa sawa. Kila mtu anasonga na yeye kwa njia ambayo iko sambamba, na ukifanya hivyo itakuwa ni mzuri. Hata mimi mwenyewe nitakuwa nafurahi jamani, mahali ambapo niko nitakuwa niko very very happy, kwa sababu wewe mwenyewe unatenda mambo ya kwako vizuri, wewe mwenyewe unafanya mambo ya kwako kwa njia ambayo ni salama, wewe mwenyewe unatenda mambo ya kwako kwa njia ambayo inapendeza, njia ambayo inafurahisha. Ukifanya hivyo, mimi I will be very very happy jamani, kujua kwamba I am not alone. Tunasonga tukienda pamoja, tukipelekana nyumbani kwa njia ambayo ni mzuri, tukipelekana nyumbani kwa njia ambayo ni sambamba, tukipelekana nyumbani kwa njia ambayo iko sawa sawa. Mtu asisahau shopping, mtu asisahau mafuta ya kupika, mtu asisahau kama alikuwa ameenda kurefill gas bwana, usiache gas pale kazini. Hakikisha kwamba unatembea na gas yako bwana, ufike nyumbani. Kama ulikuwa umebeba kasamaki pale, umebeba ile samaki ile kubwa, ile nono ile, sijui ni ngege, umebeba hiyo samaki vizuri, ufike nyumbani ukiwa salama, right? Kama wewe ni mzee pale nyumbani, at least unaingia kwa boma kama umebeba karatasi iko na vitu kidogo kidogo, kuhakikisha kwamba kina mama, kuhakikisha kwamba watoto, kuhakikisha kwamba hata wewe mwenyewe unakubalika kama mzee pale nyumbani. Kama wewe ni mama, unahakikisha kwamba kila kitu iko salama. Si unafika nyumbani ndio unakumbuka Royco iko imenunuliwa. Si unafika nyumbani ndio unakumbuka chumvi haikukua. Si unafika nyumbani unakumbuka hata mboga hazikuoshwa, hazikukatwa. Kila kitu inakuwa iko mahali ambapo ni pake. Tuzungumze pamoja niweze kujua jamani, jioni hii tunaelekea na nani pale nyumbani, tunapelekana na nani nyumbani kwa njia ambayo ni safi sawa zaidi. Kumbuka kuweza kutupigia simu kwenye nambari 0708798345 au 0731673873. Ukifanya hivyo, mimi hapa ndani ya studio I will be very very happy kujua kwamba wewe mwenyewe unafanya hivyo, unafanya hima kwa njia ambayo ni mzuri. Na mimi upande wangu nitahakikisha kwamba nimekupatia nyimbo ambazo zinakupeleka polepole, zinakupeleka kwa njia mzuri, zinakupeleka kwa njia ambayo iko sawa sawa. Yaani wewe unakuwa uko katika njia mzuri, njia safi zaidi. Sometimes watu unasema wakati wake ukifika things zinaenda vizuri. Kama saa hizi ni wakati wa jioni jioni, na mimi nataka nikuambie wakati ukifika mambo yanakuwa sawa. Anset Butati akimshirikisha Jafeth Zabrun.
Ni kweli bado sijafanikiwa kati ya wale wanaokula kwa jasho na mimi nimo. Ni kweli bado sijafanikiwa kati ya wale wanaopambana na mimi nimo. Oh, namtegemea Mungu, oh, namngojea Mungu, na hapa unaponiona leo sipo, utaniona kesho. Hivi nilivyo leo
Hey,
sivyo utaniona kesho.
taniona kesho
Japo naonekana napita njia ndefu sana, lakini nitafika tu. Kwa Mungu hakuna kuchelewa.
kwa Mungu.
Mungu ni wa nyakati na majira, tena kwa Mungu hakuna kuwahi.
Hey,
Mungu ni wa nyakati na majira. Wakati wangu ukifika na mimi nitavaa na suti nipendeze. Mungu atafanya kwangu na mimi nikikunja kishoka kwa gari yangu na mimi
Tashai.
kubarikiwa. Na wakati Zangu inakuja kama mvua ya vuli, siropoki ropoki, najua ni muweza yote, amewahi kunitendea mimi. Nilichokikosa hii leo, kesho anaweza kunipatia zaidi ya jana. Namjua huyu Mungu wangu, ye hucheza na muda, ninangoja majira nitapata. Mbona nilielie nihuzunike wakati upo, wenda mbele yako nachekesha. Mimi Mungu namjua, hajawahi kumuacha mwenye haki akaibika. Hakuna mlima taushindwa kuuvuka. Mungu wangu, wakati wangu ukifika na mimi nitavaa ning'are na mimi nipendeze. Huyu Mungu atafanya na kwangu, tafanya na kwangu, nitakuja kishoka ni mrefu na mimi,
Nitashine, nitashine,
yani mimi kufanikiwa. Wewe nipe muda tu kidogo,
ni shwari,
usinikatie tamaa, mimi
ni shwari kwa wakati tu.
tainuliwa nami, tainuliwa nami.
Awamu ya tatu, Tambira Drive.
Awamu ikiwa ni ya tatu jamani, Mark Register kwa kuhakikisha kwamba wewe uko pamoja nasi, haujasinzia, haujalala jamani, uko pamoja na mimi, uko pamoja nasi tuweze kwenda kusonga hadi tamati. Msikilizaji, unazidi kusikiliza Tambira Drive. Mimi ni Musa Brian Daki, mwana wa imani. Nimeweza kuona watu walikuwa wanajaribu kugeresha geresha pale wakati ambapo nilikuwa napata kuweza kupata ngoma hiyo yake Anicet Butati akimshirikisha Jafeth Zabron wakati ukifika. Jamani, nilikuwa nimeona watu wanageresha geresha, wanajaribu kutafuta tafuta mawimbi kuweza kuona jamani tunazungumza, tunaongeleshana kwa njia ambayo iko namna gani, alright? Kwa hivyo fanya hivi, fanya hima, piga simu kwa nambari 0708798345 au 0731673873. Ukipiga simu pale itakuwa katika nafasi nzuri zaidi. Ukipiga simu hapo tutakuwa vizuri, at least tutakuwa napata kwa njia ambayo ni taratibu, kwa njia ambayo ni mzuri, kwa njia ambayo iko sambamba. Pia vile vile at journalist Musa Brian, fika pale, weka request ya kwako pale, tuambie jamani, wewe unamaliza jioni yako kwa njia gani, right? Alafu pia vile vile wacha niweze kudukulia dukulia pale kwenye mtandao ya kijamii, what is going on, what is happening, kitu gani inatendeka pale, nini inafanyika, right? Aya, mbunge wa Kipipiri. Ai jamani, kuna maneno hapa. Kwa nafanya mambo kidogo kidogo, lakini in the meantime narudi. Kwa hivyo sikae mbali. Sawa sawa. Anaitwa Anointed Amani anasema sitoki kizembe. Kuna vitu hatutoki.
Nataka kubadilisha, lazima kila kitu.
Kubadilisha.
UPS.
Oh.
Uko online hapa? Hebu kata kwanza.
Oh, ameweka kwa hiyo nini moja.
Nataka kubadilisha.
Kwa sawa. Hiyo si inayo load sana.